Waandishi wa habari, leo tarehe 3 mwezi wa 6 tunazindua saluni yetu ambayo ni Temeke Sweetheart Beauty Saluni. Tumemkaribisha Dazai hapa ndo atufungulie saluni yetu. Tunawakaribisha watu wote, tunaomba mtusapoti, mtupokee. Karibuni sana.
Asante sana jamani, kama unavyonikaribisha shoga yangu, nimependa mandhari ya saluni kama mnavyoniona jamani. Kijiwe Nongwa nafikiri mnanijua vizuri nyuso zangu, lakini leo baada ya kuambia bwana Kijiwe Nongwa tuna saluni yetu tunataka wewe ndio utufungulie, basi na mimi bila kuchelewa kutoka Kijiwe Nongwa mpaka hapa TMK Sweetheart Beauty. Jamani, mnavyoniona mambo yamekuwa mazuri, nimependeza, nimeng'aa, mwanamke wa mjini. So unakwenda saluni uchangamkiwi, saluni watu wamenuna, saluni haieleweki, lakini uzuri wa hapa kufika na kufika, kwanza nimepewa kinywaji Kijiwe Nongwa, nimekaribishwa na kinywaji. Kwa hiyo pili wakarimu, maana sio unapodoa na mtu anayekupodoa sura yake haieleweki. Unakuta warembo shoga yangu mpaka mwenyewe unapata moyo kusema mimi kule nataka nipodolewe. Kwa cha kwanza nilichokipenda katika saluni hii, kwanza mandhari yake, pili safi, iko vizuri, wanaopodoa nao vile vile Mwenyezi Mungu hapa mashallah. Maana unakuta mtu anakupodoa uso mweusi, yeye mwenyewe anaweza kusema hapa nitatoka na sura nzuri kweli hapa au nitatoka na uso mbaya. Kwa hiyo jamani, nashukuru sana. Na kingine ambacho nataka kuwaambia warembo wenzangu wa Tanzania, maana wanawake tunapenda kujipodoa. Jamani, karibuni sana saluni, ni nzuri. Kwanza mwenyewe ukiingia unasema kweli nimeingia kwenye saluni, na ukipodolewa utasema kweli nimepodolewa. Bibi, uso huu wangapi ukiangalia? Huu uso wa kwanza huu. Mwenyewe nina nyuso zangu nafikiri mnanielewa na Easter. Lakini leo nikasema Kijiwe Nongwa na zawadi kama hii, nafasi kama hii siwezi kuichezea. Kwa hiyo nakushauri mwanadada, mwanamama, shughuli ndio hizo, mwezi wa 6 ndio mambo yanakuwa bling bling. Kama unavyojua Kijiwe Nongwa na jambo langu mwezi wa 6. Kwa hiyo nakuja hapa na wanakijiwe wenzangu tuje kujipodoa jamani. Wala usiogope ukasema oh, sio labda kaenda Kijiwe Nongwa, sio milioni aka. Unapodoa hivi kwa bei nafuu tu, ambaye uso wako hata kama una uso shoga yangu uliokuanguka hapa unaikuwa msasa unakuwa mzuri. Maana kuna mtu anasema kila nikienda saluni jamani uso wangu ukae vizuri, sio mara shavu linaenda upande, mara pua inakuwa ndefu. Hapa shoga kama una dogo mkubwa unakuwa mdogo. Kama una pua ndefu shoga yangu inachongwa inakaa vizuri. Kama unavyoona Kijiwe Nongwa dada hapa. Yaani leo atanijua nijiwe leo Kijiwe Nongwa. Kwa jamani, karibuni saluni mpya, wafanyakazi wapya, wafanyakazi kama mnavyowaona wako vizuri. So unapodoa na mtu anuka shombo, lakini hadi wana manukato fulani mimi Kijiwe Nongwa mpaka nimeona raha. Yaani nikigeuka hivi nageuka kwa raha. Kwa jamani, karibuni mjipodoe. Kadi kope, kucha, shoga yangu. Yaani hapa uko full. Ukija kwa mara kwa kwenye harusi, ukija Nongwa si kope unawekwa mama. Ukitaka kucha za mguu za mkono shoga yangu, ili kwenye shughuli ufanye mikono hivi bibi, hapa vinapatikana vyote. Au sio shoga yangu? Saluni pambe jamani. Yaani ni nzuri nywele kama unaona mimi Kijiwe Nongwa nimekuja nywele zangu zile za moto zile. Lakini hapa uzuri wake nikapata nywele yangu nzuri kwa bei yangu mwenyewe nafuu. Nime yangu bibi ngali ngali. Leo mume wangu anaweza kanipita. Hajanizoea hivi. Tukapishana. Kwa jamani, karibuni warembo mliokuwa maeneo haya Temeke, mnakaribishwa. Uzuri wake hapa kapsheni chini mtelekezwa mpaka hapa saluni unafika.
Fanya uzinduzi kama hivi?
Yaani mimi ni saluni nyingi sana nimefungua, nafikiri watu wengi wananifahamu na wanaista wanajiwaga. Kijiwe Nongwa akiona nina uso wa kwanza tu anajua uzai katika kufungua saluni, maana sio rahisi za Kijiwe Nongwa ile mara kwa mara. Kwa hiyo nafungua saluni mikoani, niliendaga Dodoma, kuna mtu akafungua saluni yake kubwa akaniita nikaenda, yani ni nyingi tu. Na huyu kwa sababu ni shoga yangu, mdau wangu, nikasema na mwenye bila kuchelewa leo lazima na mimi nije kufanya pambe, na kweli imekuwa pambe. Mimi mwenyewe mpaka najiogopa kwenye kioo. Uliona wapi uso wako mwenyewe unaogopa kwenye kioo? Kwa mwanamke kubadilika inawezekana. Hasa kaga nyumbani kila siku nashika tama, mie sio mzuri, shoga yangu uzuri unao. Hujawekwa tu makeup konjo hapa. Mambo ya Temeke Beauty utapendeza. Utaonekana mwanamke wa mjini. Saa nyingine wanaume wanatuchoka, kila siku uso huo wanachoka. Lakini mwanamke atakuwa ubadilike, mume akushangae. Au ni leo vipi, lakini mambo mazuri yote kama nilivyosema. Huje hapa saluni kwetu. Hiyo wapi Temeke?
Temeke Sweetheart
Sweetheart Beauty Salon.
Kwa sauti msikike Temeke.
Temeke Sweetheart Beauty Saluni.
Temeke.
Ukienda sehemu nyingine ukikobolewa uso usiseme Kijiwe Nongwa sijamsikia. Kwa hiyo habari ndio hiyo, mambo ya uso unapendeza. Mwanamume atakuwa uso wako asiuzoee. Leo una uso huu, kesho una uso huu jamani. Mimi nina nyuso nyingi kaka.
Na uso wa usiku mimi na wa mchana, na unaweza siku kanikuta ukasema kama nimetoka kufiwa na mume. Utasema zai ametoka kulia. Zote nyuso zangu mimi. Na kuna nyuso za furaha kama hizo unazoziona hapa nikitoka tu wanijui napita hivi. Kwa ndio maana wenyewe wanajua. Kwa mwenyewe nikiamua kujiweka uso wangu mwenyewe nautaka mimi kama nyani, suka ngedere mimi mwenyewe ninavyojitaka. Kwa ndio sitaki watu wauzoe uso wangu. Ndio maana nikasema wanawake wenzangu wa Uswahilini na wenginewe, utakuta mtu ana hela lakini utaubeli hata kwenda kufanya makeup. Mimi uso wangu haupendeza, hakuna mtu asiyependeza. Hakuna mtu anayemkataa makeup, tusiongopeane jamani. Mtu anakwenda kwenye shughuli utasema mlinzi. Wenzako wote wapendeza peke yake uso fi. Kwa hiyo jamani wanawake wenzangu tupendeze. Utajua kama mimi ndio yule kijana wa Uswahilini. Unanipita bibi wewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani kwanza wananijua kwamba huyu ni mtu aina gani. So marafiki tu hadi wanaume wazee wote wanajua mimi ninapoingia mwenye kijiwe changu, kwa sababu sitaki ile mbambamba. Na mtu anapoingia kwenye 18 zangu kama nimemshinda bora, yani bora nifanye lolote mradi langu riziki. Sababu mimi mtu wa Uswahilini napenda umbea, ugomvi, Kila unachokiona wewe Waswahili wanachokipenda mimi ninacho. Kwa hiyo Waswahili wenzangu tunajuana vizuri tu. Wanajua kijiwe nongo hapendi hichi, hapendi hichi, Yaani ndo niko hivyo. Ila kijiwe nongo ni mstaarabu, kama una kwa mstaarabu. Si unanielewa? Lakini ukiletea ubaya na mimi nakuletea ubaya. Duniani hatuishi kwa mambo ya upole, maana utaonewa. Uswahilini pagumu. So nyie mlozoea maisha ya kizungu mtakutia kofi na mnapiga la pili. Kwetu sio utaumia bila kujipambania mwenyewe. Hey, mimi nakula utanijua kwani tumbo kioshi, utajua kwamba nimekula kitu gani. Naweza kula miandazi yangu hapa ukanikuta sehemu kwa sasa yule mama anakula biriani. Kwa hiyo uzuri wa Mwenyezi Mungu alipotufunga tumbo halina kio, tungeonyeshana kio tungekimbia. Kuna wengine hapa siku nakula na bamia utajua.